Ama kesi hiyo kwenye mahakama kuu ni kuwa mawakili wa Raila Odinga wameeleza mahakama kuwa raia wa kigeni Jose Carmago alihusika pakubwa katika wizi wa uchaguzi wa Agosti 9. Wakili Julie Soweto na Paul Mwangi wametoa ushindi ama ushahidi ukionyesha Camargo alidukua viwambo vya KIEMS na kubadilisha matokeo yaliyonakiliwa katika fomu 34A. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu Henry Tende.
Baada ya mawakili wa Ruto na IEBC kupiga msasa madai yaliyowasilishwa na mawakili wa Raila na kuyaita dhaifu yasiyokuwa na ushahidi wa aina yoyote, hii leo mawakili wa Raila walijibu kwa kuwasilisha kile wanachosema ni ushahidi tosha kuonyesha uchaguzi wa Agosti 9 ulihujumiwa.
Just give me 1 minute, I get my notes.
Julie Soweto na Paul Mwangi, mawakili wa Raila, wakibaini kulikuwa na makosa katika takwimu za fomu 34A zilizopeperushwa katika majengo ya IEBC. Wawili hao wakihoji takwimu hizo zilibadilishwa kumfaidi rais mteule William Ruto.
But we'd like the court to look at the total number of registered voters. A close scrutiny of the form shows that the number was probably 455, and the 5 is actually similar to the form, the figures written in the votes cast. But somebody or somehow that figure has been changed to make it look like 488.
We get a lot of images as original as they are, as colored as they are, in the hundreds on an everyday basis. And I do not think there is any justification why an image taken on a JPEG, on a KIEMS kit, cannot appear in the same format throughout the electoral process.
Raia wa kigeni Jose Carmago ambaye aliwahi kukamatwa na makachero wa vitengo vya upelelezi DCI kwa kuwa nchini katika hali tatanishi, akituhumiwa kudukua vifaa vya KIEMS na kufanikisha wizi wa kura.
We were told by my colleague, Mr. Gumbo, there were no foreigners in this election. We were told the foreigners left before the 8th of August. We were told they did not even have access to maintain the server. This is on the 9th of August, and at the top left-hand corner there is the name of one of the Venezuelans, Jose Carmago. This is the person who decided the president-elect of the country. It is on the IEBC portal. It is live. How did that come there?
Awali IEBC ilikana kuwepo kwa raia huyo wa kigeni nchini siku ya kupiga kura, lakini upande wa mashtaka umeambia mahakama raia huyo alikuwepo na alihujumu uchaguzi.
Forms were intercepted like this. Whoever intercepted them then had time to decide which ones they could manipulate before uploading them and sending them to the IEBC portal.
A plumber who is in your bathroom when you are showering after fixing your shower is no longer a plumber, is a sexual offender and should be reported.
Sasa mawakili wa Raila wanasema hawana imani na matokeo yaliyotangazwa na Wafula Chebukati kwa kutilia shaka uhalali wake, na wameiomba mahakama kufutilia mbali matokeo hayo. Henry Tende, LookUp TV.
Kwingineko, tume ya IEBC kupitia mawakili wake kwa upande